Baada ya mapumziko mafupi tulienda kidogo tukajificha, sasa tunarudi tena. Afrika Mashariki yote kwa ujumla mnatazama kipindi yetu ya Minibuzz Ngaraibwe. Tunaingia mada yetu ya pili sasa. Mada yetu ya pili ni nyepesi, inasema hivi. Washaanza kucheka. Msicheke, inasema hivi. Je, unaona kuna usalama wa kutembea usiku mtaani kwenu?
Hilo swali unavyowauliza.
Nauliza kwa kishindo kwa sababu kuna pahala ingine ukipita usiku mtu unasikia nyele anasisimuka. Sasa labda tu nifafanuliwe hapa.
Kwa mitaa yetu na uhalisia wa maisha yetu hasa uswahilini huku, swala la usiku ni swala lingine kabisa. Yaani ukishafika tu giza unahisi kabisa maadui wamenizunguka kila kona. Kwa kama una simu yako na nini, kuanzia maeneo ya stendi kuja mpaka mitaani, hali sio shwari.
Hiyo usiku unayoongelea ni usiku wa saa ngapi? Saa 1, saa 2?
Usiku, tukizungumzia usiku, sisi tunaanza kuangalia giza linavyoingia kuanzia saa moja moja hivi.
Kwa mfano kama kule kwetu Sadalama kule.
Dar es Salaam.
Ndio.
Maanake wanaweza kujiuliza Sadalama ni wapi?
Sadalama ni nini? Ni Kiswahili ngumu anasumbua. Unapita pahala kama Masense pale. Masense.
Manzese.
Hiyo hiyo sasa. Unakuta watu asubuhi wanakimbia wanachukua mazoezi. Unasema wote wanachukua mazoezi kwa sababu ya kujenga mwili yao na afya. Kumbe wengine wanafanya mazoezi ili wawakabili wale wasamaria wema usiku na mali zao. Unachezea kitonge. Sasa sijui kwa huku kwenu Dodoma hii hali ikoje dada?
Una usalama unapotembea usiku?
Kwenu au mambo yetu ile iko.
Tu kwa kweli usalama hamna. Hamna kabisa kwa sababu hilo hapa yani na ushahidi kabisa. Sawa. Siku hizi watu wanatumia sana smartphone, sio? Smartphone. Sasa hivi watu wana simu mbili au simu zaidi ya moja. Ana smartphone haijaisha shilingi ngapi hivyo. Ana smartphone alafu anayo ile ya kubofya.
Tochi.
Ikifika usiku smartphone nyumbani ya kubofya ndio anafanya nini? Anatembea nayo.
Kwa nini?
Ili wakija hadi hata kama ikitokea kwamba amekwapua, wachukue ile yenye gharama ndogo.
Kwa maeneo ya Dodoma zaidi ya 80% yako safe kutembea usiku. Zaidi ya 80% pako safe kwa Dodoma, kwa sababu Dodoma mjini pale katikati stendi Jamatini wapi pana usalama, tofauti na mikoa mingine.
Kwa hiyo kuko safe eh?
Maeneo ya stendi waga inakuwaga ni utata kidogo.
Lakini chembe chembe ipo kidogo kwa mbali.
Mtaani.
Mbona unachokonoa chokonoa?
Mtaani.
Manake
Ipo mitaani, lakini ni mitaa michache sana. Tunaongelea Chang'ombe huko ambako juzi hadi polisi kauliwa, unaona eh? Utaongelea mitaa ya Kikuyu ndani ndani, afu utaongelea hapa katikati kabla hujafika ile kwa Bosingasa kwa Matei Chadulu pale.
Chadulu.
Ndio.
Pale na penyewe kidogo kwenye mataa, ile mitaa si salama, si salama.
Sio mchezo.
Ni kitu gani ambacho kinasababisha Dodoma kuwa asilimia kama ulivyosema wewe 80 ya kuwa na usalama? Ni kitu gani kaka pale nyuma?
Usalama nafikiri sababu kubwa inawezekana watu tu wenyewe, kwa sababu usalama huu ni wa watu. Mimi usalama wa kuwa kuogopa nyoka na nini ule ni mdogo kwa ajili, yani watu ambao wanaoishi wako fair, except hayo maeneo ambao wameyazungumza. Kwa mfano Chang'ombe, wiki kadhaa hapo ameuliwa na nini askari. Tunashukuru yule mtu aliyemuua aliuliwa na watu, nasikia watu wenye hasira kali baadaye. Lakini pia miezi kama miwili, kwa sababu mimi Dodoma hapa ndiye nimezaliwa, hapa ni nyumbani, naijua vizuri maeneo ya Mgogo pure, maeneo ya Chadulu miezi kadhaa hivi kuna mtu jamaa mmoja hivi ni mtu anauza bucha alikamatwa hivi watu wakamkamata hivi, alikuwa na hela hivi, wakamburuza sana hivi chini, akawa amekufa.
Mgogo wewe.
Kwa hiyo kuna maeneo baadhi.
Labda nikujibu tena ulivyouliza kwa nini Dodoma pako safe.
Hamna hela.
Cha kwanza ni kuishukuru serikali.
Midomo hamna hela.
Unajua, sijui kama umeshafanya research, Dodoma ndio mkoa pekee ambao umejengwa kwa ramani.
Umesahau.
Kwa hiyo unakuta mitaa yote iko systematical, tofauti na kama kule kwa hawa jamaa Arusha, yaani mtu ana nyumba ya kifahari lakini hawezi kupaki gari kwake, haifiki.
Kwa hiyo wezi.
Lakini Dodoma mji umepangwa na ukapangika, na ukitaka kupangulua tu utaratibu, hata hujamalizia msingi CDA umeshabomoa. Kwa hiyo kitu kiko systematical.
Ndio, kwa hiyo waizi huku wananyimwa sana amani.
Wananyimwa kwa sababu vile vichochoro vinakuwa havipo.
Wanajibu amani.
Ila sasa uswahilini wanakuwa ni wengi kutokana na ugumu wa maisha, kwamba ni ukiangalia kwamba mtu mpaka anaamua kufanya swala la wizi ni kwamba maisha yamempiga.
Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anauza nguo, akachukua bodaboda akasema kwamba ampeleke nyumbani kwao maili 2 usiku kutoka Yudom kwenda maili 2. Amefika maeneo ya pale Chimwaga anashusha hivi, anashusha hivi. Jamaa akampeleka akamchepusha kidogo, kumbe kule alikokuwa anamchepusha kulikuwa kuna mtu.
Jamaa amekuja pale, mwingine ameshika nondo, yule ambaye alikuwa anamuendesha nanili anamuendesha yule abiria akamkamata hapo, akamwambia toa kila kitu, toa simu, toa pesa, na ana mzigo wake wa nguo, hizo nguo za shilingi ngapi ngapi tu hivi. Kanyang'anywa mzigo, kanyang'anywa viatu, kanyang'anywa mkanda na kanyang'anywa na hela na simu. Afu hivyo hivyo vitu vipo.
Ndio amani ya Dodoma hii.
Na mtu unapotembea usiku unajua kabisa naenda katikati ya msitu nitakutana na simba. Usitegemee kwenda katikati ya msitu usikutane na simba. Watu wanakuaga wanajivisha silaha gani? Kwa sababu unajua kabisa kukutana na simba atakung'ata.
Ndio.
Unatembea msituni, unatembea na panga au bunduki. Sasa unajivisha silaha gani?
Kama zana au kama silaha kama ulivyosema, ni tujitahidi kuto kutembea wenyewe.
Turudishe ile swala la sungusungu mitaani. Kikundi cha watu ambao wanakuwa wanapeana zamu mtaani kulinda amani kila siku usiku. Sasa haya matukio mengi yanatokea mitaani, sio mjini kabisa, ni mtaani wanapoishi watu. Kwa kama tutakuwa tuna sungusungu, inapotokea jambo lolote na usiku wale wanafanya doria, obviously watakusaidia.
Leo tunaenda kwa pamoja kwenye Comedy Corner tukacheke tufunje mbafu yetu.
Oya, chapuka basi. Oya.
Kausha, kausha.
Toa basi, toa, toa, toa.
Oa, shikeni hapa kaubeli na chama sana nili.
Toa. Kaubeli na chama.
Nani pipi.
Tumeshacheka, wale wa nje ya nchi wanacheka na wale wa Tanzania wote kwa pamoja, mbavu ya kushoto inaenda kulia, ya kulia inarudi kushoto. Sasa mada inaendelea.
Babu zetu wa zamani au wazee wetu wa zamani waliosoma maybe walikuwa wanapelekwa jeshini, mtu anakuwa imara, yaani hata kikitokea chochote unakuwa yani at least na wewe unaweza kujidefend. Hata sio mara zote unaweza ukatembea peke yako, mkatembea wawili. Kuna sehemu nyingine uwezi, utakuwa peke yako maybe.
Kwa sababu kama mtu uko strong, akitokea mtu mnaweza mkaenda mbio na ukamwacha. Akatokea mtu akakukaba, unaweza ukatoa roba, maisha yakaenda vizuri. Kwa hiyo Tanzania, ili tuwe tuna afya njema, ili tuweze kuwakinga majambazi, vibaka, nini, sijui panyarodi, kwa sababu kama una uwezo wa kukimbia au una misuli mizuri, sidhani kama mtoto mdogo anaweza akakupitishia mtaani akakufanya nini. Kwa hiyo vitu kama hivyo yani.
Lakini kitu kingine ni kizuri sana kwamba sisi wenyewe tujikomiti, sawa, ile tu kwamba jitahidi tugailishe tu mambo mengine, muda ule ambao unaona daladala zitakuwepo au usafiri ambao ule ni safe upo, jitahidi tu kuwahi mapema. It's better.
Kila mtu anasema la kwake, lakini mimi nikaona kwa pendekezo langu nikasema, wamesema Dodoma kuna usalama, wengine wakasema lakini mambo iko kama kawaida hiyo. Sasa kwa nini mimi nisipendekeze hii kitu na nyinyi mkaipitisha? Waizi wahamishe nani hii ratiba yao, wahame shifti, wawe wanaiba mchana ili usiku utembee kwa usalama kama inawezekana.
Kwa hiyo unawapa ushauri?
Kwa sababu wale hawaishi kila sehemu wanaambiwa wapo. Waibe shifti ya mchana kwa sababu ukimuona unaweza ukakimbia.
Mimi naona huo ushauri umenichosha. Sawa basi, maana huo ushauri umenichosha. Wakianza kufanya Masai mimi sipo.
Kwani
Jamani, sikilizeni, tunatangaza pamoja lakini hatuko pamoja.
Tuko wote.
Basi.
Mkija mtukamate wote, tuko wote.
Na sasa hivi ni wakati wa kwenda kwenye Bus Pops tukamsikilize leo Shabani huko mitaani wana mada gani ya kuongelea.
Habari za jioni wa Tanzania, karibuni kwenye Minibuzz Bus Stop. Leo hii Minibuzz imewaleta mpaka hapa mkoani Dodoma, na mada yetu ijayo, je, mikopo ya elimu ya juu inawasaidia kweli wanafunzi? Hebu tupate maoni kutoka kwa wakazi wa maeneo ya hapa.
Haiwasaidii kwa sababu haitoki muda mwafaka, unakuta mikopo inachelewa. Kwa hiyo muda ambao wamepangiwa kupewa mikopo haitoki kwa muda ule.
Katika 50% inawasaidia.
Inasaidia kwa sababu wengine wanajisomesha kufuatana na hiyo mikopo.
Mimi mwenyewe nina mjomba wangu anasoma pale chuo Dar es Salaam.
Ampewa mkopo.
Bila mkopo mashuleni hakuna kitu. Serikali imefanya kitu cha maana sana, kwa sababu kuna wengine wanahitaji kusoma hawana kitu.
Kulipa ada, matumizi yao na vitu vingine.
Na sasa hivi tumetoka kwa Shabani, kitu gani kinaendelea sasa hivi?
Sisi tunapatikana kwenye mitandao, eti mitandao kila siku nasema hivi. Kwenye mitandao ya kijamii kama vile Facebook pamoja na YouTube. Kwa wale ambao mnataka kutupata kwenye Facebook, unaandika Minibuzz Tanzania, unatupata pale live tena bila kingamuzi. Una comment, unafanya kila kitu pale. Na kwa wale ambao mnataka kutazama kipindi yetu alafu mlichelewa kutazama, unaingia pale kwenye YouTube, unaandika Minibuzz Tanzania, utatazama kipindi yote kama kawaida. Kwa wale mwenye simu yako ya mkononi, oh we, unaweza kutazama kipindi yetu kwenye simu ya mkononi kupitia namba ambayo inapita hapa chini, nyota 149 nyota 34 reli. Kwa mtazamo hiyo utatazama kipindi bila hata matatizo. Kwa leo tunamaliza tukiwa Dodoma, tunasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz toa hoja.